Karibu tena kwenye meza huru, lakini pia na sehemu kubwa ya kukufanya ewe msikilizaji uweze kuwa na maoni yako ya uhuru kabisa kwa hawa viongozi ambao wamekuwa wakiendelea kuwa nasi katika mchakato mzima wa kisiasa. Sasa kutokana na ile taarifa ambayo watu wengi sana walikuwa wakihoji na ni swali kubwa ambalo kila mmoja amekuwa akijiuliza na bado hajapata majibu. Yaani imefikia hatua watu wanauliza, je, Tundu chama cha Chadema rasmi ama inakuwaje? Propaganda na tetesi zinazoendelea mpaka sasa hivi zinadhihirisha wazi kabisa kwamba hakuna maelewano mazuri ndani ya chama cha Chadema baina ya kiongozi makamu mwenyekiti yeye Lissu pamoja pia na Freeman Aikael Mbowe mwenyekiti ndani ya chama cha Chadema, lakini pia na mwasisi mkuu ndani ya miaka mingi sana akiweza kushikilia chama hicho akiwa kama mwenyekiti. Na rasmi sasa hivi inavyoonekana dalili sio nzuri, na huenda kwa kile ambacho kilikuwa kinatabiriwa kuweza kutimia kwa Lissu kuondoka kabla mwaka hujapinduka, basi huenda ikawa inatimia. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanaanza kuona kabisa Lissu sasa hivi hajazungumza na hajafanya press conference yoyote kuweza kuzungumzia kuhusiana na bifu ama ugomvi unaoendelea kati ya yeye pamoja na Freeman Aikael Mbowe, ila kwa baadhi ya watu na viongozi ambao wameweza kuonekana wakiweza kulizungumzia hili sakata ambalo la yeye Lissu kuweza kula rushwa ndani ya chama, na kwa tetesi na yale maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa, yani almost zaidi ya milioni 700 mwamba kama ameziteketeza kimya kimya, na hapa ndo tayari pameshaanza kuweka ile sintofahamu na kuona kabisa kwamba kuna jambo haliko sawa ndani ya chama cha Chadema. Kwa hiyo huenda kwa asilimia kubwa sasa hivi Lissu anaweza siwepo ndani ya chama cha Chadema na kwenda katika upande pinzani ambao watu wengi wamekuwa wakitabiri kwa asilimia kubwa. Muhimu cha msingi, tukutane kwenye comment.